Yo, hii ni miaka 30 ya Bongo Flava na leo tumekutana na Mulla Obo, mmoja kati ya mshikaji ambaye tulishia kupita naye pale mjini Selfie ndani ya Hip Hop Filter. Amekuja na pisi zake. Bwana, kwanza first of all, mbona mmeshika nyundo? Mnataka mnipasue nini? Au kwa mtu yote ambaye hatoimba ndugu yangu mziki yote Bongo Flava mnampasua au?
Amna, hii hapa ni mguu kutoka, lakini ni pia ni kama chachu ya kuendelea kuambia Watanzania tupambane, au wanangu ambao wako magetoni, mguu kutoka. Unaona hata kina dada pia wanatoka, unajua kwa hiyo haijalishi mtoto wa kiume mtoto wa kike, lazima tutoke tupambane. Kwa hiyo mimi nimeenda kama nawakilisha wanaume au wanawakilisha ladies.
Kwa hiyo hadi hawa watoto wa kike pia anawashauri watu wengine watoto wa kike wenzao wapambane kutoka nation nzima ya nyundo.
Ya watoke tukapambane. Kama unavyoona sio nyundo tu. Watu wana vifaa vya magari hapa gari, yani kuna spana hapa, kuna nini?
Wamekuja na nini? Vifaa vya magari. Hivi anajua kazi yake, Mungu tumuulize kwanza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Fresh kama kaa, hebu tusogee hivyo. Kama kaa.
Fresh.
Unaondoka kama nani?
Naondoka kama Soso.
Soso.
Yes.
Ulijuana vipi na Mulla?
Ndugu yangu huyu damu.
Ndugu yako kabisa?
Yeah.
Kaka, dada, kaka, mjomba, nani?
Kaka udugu. Yes.
Ndugu au sio? Kwa vile amekuwa amepata umaarufu ndio maana tunaanza kuitana mandugu ndugu.
Bana, mimi mwanafamilia wa High Table, kwa hiyo ndugu yangu huyu.
Kitambo sana.
Sana.
Haya, hii unajua kazi yake?
Najua.
Na umesimama kama nani? Yani kwamba ulivyokuja nayo hii ulikuwa kabisa umetoka nyumbani umesema hivi leo tunaenda kuwakilisha nini?
Yaani hii mtaona kazi yake pale. Kwa hiyo sina haja ya kuelezea sana.
Na dada yake hapa nani?
Naitwa Stubborn U.
Nani?
Stubborn U.
Stubborn U.
U U.
Nyunyu.
Yeah.
Kwa nini Stubborn Nyunyu?
Mimi hapa najiita Stubborn kwa sababu sina jambo dogo.
Hauna jambo dogo.
Sina jambo dogo.
Umejuana vipi na Mulla?
Au familia nipo pale High Table.
Familia? Kutoka High Table.
Mimi ni
Hapo sasa ndo nimeelewa. Wewe umenidanganya. Wewe umenidanganya. Kasema hivi ni wanafamilia kutoka High Table Sound. Means kwamba tumelink up baada ya kuweza kuwa High Table Sound. Na hapa mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salha on top.
Sani?
Salha on top.
Salha on top.
Yeah.
Umejuana vipi na Mulla?
Ni familia kutoka High Table.
Nashukuru wewe umekuwa mkweli. Mkitoka mdai pepe zenu kasoro dada yangu hapa. Hivyo wewe umenidanganya. Ina noma. Sasa Mulla, nirudi kwako.
Ndio.
Bwana, ni kama nitakuwa nimekosea ndugu yangu utabidi uweze ukanirekebisha. Kuna moja kati ya legend mkubwa ile kinoma noma, Afande Sele. Ametaja bwana moja kati ya watu ambao wamerudisha issue nzima ya ile maana ya hip hop kuzungumzia mtaa, na hisi moja kati ya mshikaji ambaye ametajwa ni wewe. Unaposikia kuhusiana na issue nzima kama hii hapa, wewe unajisikiaje kama ni mtu ambaye unakuja right now nazidi kuweza kufanya makubwa kutoka High Table Sound ingawa haujawa signed? Wewe unajisikiaje kusikia kauli kama hizo kutoka ma legend ambao kwa siku ya leo wana jambo lao?
Mimi nimesikia faraja kwa sababu ni watu ambao walitangulia, ni ma legend, ni watu ambao walitangulia kutuchongea barabara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifariji. Kwa hiyo kwangu mimi imenipa nguvu na chachu na ukomavu kuendelea kufanya kazi, lakini pia wameendelea kunipa imani na kuamini kile ambacho nakifanya ni kuzuri. Kwa hiyo ni faraja, lakini pia kikubwa ni kuendelea kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kubariki zaidi, tuendelee kupagamisa. Yeah.
Endelea kupagamisa. Ni nani humo ndani alikuwa role model wako kipindi hicho?
Hao wote unaona hapo ni role models wangu. Ndio maana unaona hata miaka 30, tunaposema miaka 30 ya watu ambao wametuchongea barabara, kaka zetu, ma legend, wafalme, ni wameinspire kila mtu, kila mtu ameguswa kwenye engo yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kutulindia kaka zetu ambao wametuchongea barabara. Kama unavyoona ni msingi mzuri, sasa hizi tunakuja kama kina Mulla, na sio Mulla tu, wako marapa wengine tofauti na wasanii wengine tofauti, lakini hawa ni kaka zetu ambao wamechonga barabara. Kwa hiyo lazima tuje kuwaenzi kwa kuwaonyesha upendo kama hivi, inakuwa inaleta raha na burudani.
Nimesikia kuhusiana issue nzima ya moja kati ya performance ambayo unaisikilizia hapa ni ya Dully Sykes. Why Dully Sykes?
Nilikuwa nasubiri kwa sababu Dully Sykes ni brother ambaye akimaliza kuperform basi nitapanda mimi. Kwa hiyo nilikuwa naulizia ratiba yake, tulikuwa tuna organize na ndugu zangu, familia yangu, ili tujue muda mzuri. Yeah.
Respect sana. Unajisikiaje kuwa moja kati ya mshikaji ambaye upo katika lineup ya kuweza kuperform katika stage ambayo imeheshimisha, imepitisha ma legend na wewe pia unaingia pale?
Mimi inanitia faraja, lakini pia naona kama kila kitu kina nyakati zake na kina muda wake, kwa sababu ukizingatia ingenipita miaka 30 na mimi kaka zangu nimekuwa nawasikiliza toka
Tangu tupo wadogo.
way back, yeah, lakini nimeshukuru kwamba nakuja kusherehekea kwa pamoja ikiwa nina kitu ambacho tayari wanakijua. Kwa hiyo ni siku ambayo ni kubwa sana, unajua, kwa Kwa sababu ni siku chache huwaga zinatokea kama hizi, sio mara zote. Kwa hiyo za kuwakutanisha watu wote wafalme wa muziki na wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwangu pia ni heshima na nasikia faraja.
Tutegemee nini ndugu yangu leo katika issue nzima ya performance?
Exclusive ni yani nini, naweza kusema surprise waga isemwi. Yeah, kwa hiyo tusubiri pale stejini tukaangalie burudani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.